Familia ya The Late Tupac Shakur hawataki mchezo juu ya kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi, hasa rapper Puff Daddy kudaiwa kuhusishwa ama kuhusika moja kwa moja na mauaji ya ndugu yao. Ni siku za hivi karibuni zilitolewa taarifa kuwa rapper P Diddy ama Puff Daddy ametajwa mara 77 katika shtaka husika ambalo linamhusisha Keffe D ambaye huu ndiye mshukiwa mkuu wa mauaji ya Tupac Shakur. Na katika nyaraka za uthibitisho kwenye uchunguzi wapo awali imeelezwa kwenye interviews na uchunguzi husika ilikuwa imekwisha kubainisha kuwa rapper P Diddy alidaiwa kutoa kiasi cha fedha dola milioni 1 kwa ajili ya kukamilishwa kwa mauaji ya Tupac pamoja na Suge Knight miaka 90, na hiki ni kitu ambacho Keffe D alikuwa amekwisha kukieleza tangu hapo mwanzo. So baada ya taarifa hizo kuweza kuchukua nafasi kubwa, tayari familia ya Tupac Shakur wamekwisha kuajiri mawakili takriban wawili. Wakili wa kwanza anaitwa Alex Spiro na wakili wa pili anaitwa Christopher Crowe. Na sio hivyo tu, tayari wamekwisha kuanza kushirikiana na timu ya wachunguzi kwa ajili ya kufanya utafiti na kutaka kubaini kwa undani zaidi hiki ambacho ameanza kuhusishwa Puff Daddy tangu hapo mwanzo, huku akiamini kuwa kuna taarifa zingine za muhimu ambazo ziko behind na hazijawekwa hadharani. So wanaamini katika uchunguzi huu watabaini kama kweli rapper P Diddy alihusika kwa mauaji haya kwa kutoa kiasi hicho cha fedha dola milioni 1 ama la. Tangu mwanzo ielezwa kuwa kwa namna moja ama nyingine Puff Daddy anahusishwa na mauaji haya ya rapper Tupac mwaka 1996. Hakuna shtaka lolote ambalo amekwisha kufunguliwa ama kujitetea kwa aina yoyote. So tusubiri. Hii hapa ni SnS Management.